Rekodi ya KO kwenye professional boxing. Uliahidi kumpiga mtu kwa sifa na umelifanya hilo. Watu wa Zanzibar wameona hili. Hongera. Nini cha kuambia wadau wa masumbwi hapa visiwani Zanzibar?
Unajua tukiachana na visiwani Zanzibar, unajua sasa hivi nafanya mazoezi kwa sifa, kwa sababu nakula kwa wakati, nalala kwa wakati, na timu yangu imesimama vizuri. Ukiangalia kama kaka yangu, ndugu yangu ambaye ni meneja wangu official, meneja wangu Salum Muniri ni ambaye ni mtu ambaye anazingatia mambo mengi sana, yaani kwamba nakula kwa wakati, nalala kwa wakati. Na vile vile Robi One Pharmacy ni mtu ambapo ananiangalia sana kwa kila muda kuangalia afya. Kwa hiyo niko sawa, na ndio maana nafanya mazoezi kwa sifa, na nikipanda ulingoni pia nitawapiga watu kwa sifa. Yaani kwa maana sifa juu ya si.
Sifa. Umeshinda mapema sana. Banja alikuwa ni bondia sahihi ama kipimo sahihi kwako?
Kiukweli niongee nisiwe mnafiki kwamba unajua Zanzibar ngumi hazijapigwa muda mwingi. Kwa maana hiyo unaweza kukuta ile fitness fight hana. Yes, kwa maana lakini mimi ni mtu ambaye napigana kila siku. Sababu yani ile fitness fight hana.
Na umeona hana.
Sawa eh? Yaani kwamba unajua unaweza kuwa unafanya mazoezi lakini kuna mechi. Kwa hiyo ile mechi hana. Ila mbele anapokwenda atakuja kuwa bondia mzuri sana. Kwa sababu nimekuja kuona, kwa sababu nimemkutanisha na 1 2 kama mbili, ambapo ingekuwa mtu mwingine angekaa ashaacha, kwa sababu zile 1 2 nimezipiga kabisa, naona kabisa naenda kupiga wapi.
Alikuwa shaka mapema.
Kwa maana hiyo ni bondia mzuri sana.
Dulla. Dulla, wanamichezo wanauliza siri ni nini kwa DULLA Mbabe? Raundi ya kwanza mpaka ya tatu unakuwa bondia hatari sana ulingoni. Nguvu kubwa, unaingiza mawe mazito.
Unajua mimi nimevunja rekodi ya Afrika.
Rekodi ya Afrika.
Yaani bondia pekee ambaye kaweza kuwapiga knockout mabondia zaidi ya 26, ambaye mmoja wapo ni Francis Cheka hadi kakojoa PTA, kamwaga mkojo. Akia Mungu.
Alifanyaje?
Na kocha yake aliniambia kwenye chupi kidogo kuna kitu alikikuta kina hajakijua cheusi au cheupe.
Francis Cheka.
Francis Cheka alimpiga chuma alizima kabisa na akakojoa mkojo mwekundu. Kwa maana ukiangalia kama
Ulikuwa mwekundu?
taifa kama la China, unajua ni taifa kubwa. Unajua mpaka leo China wanitaki hata kuniona. Niliwahi kwenda pale, niliweza kumpiga bondia ambaye nilienda kushiriki mashindano ya bingwa mabingwa duniani. Afrika nilitoka mimi peke yangu. Nilikwenda China na nikaweza kumpiga bondia kutoka Russia, Moscow, kwa knockout mbaya akazima. Nikatoka na hapo nikaenda tena China, nikacheza mji mmoja unaitwa Qingdao. Nikaweza kumpiga bondia namba 1 wa China. Unajua China ni kubwa.
China kubwa.
Unajua kama Tanzania utakuta kama mara 3 au mara 4. Yes.
Zaidi ya
Nimeweza kumpiga bondia namba 1 na ndio ni bondia pekee ninaomiliki mkanda mkubwa ambao mapromota wote wa Tanzania bara visiwani hawawezi kulipia fee yake. Fee yake peke yake dola zaidi ya 2700.
Dulla, kwa rekodi hiyo Banja ni wa kawaida sana.
Kwangu mimi naweza nikasema ni wa kawaida bado kiukweli.
Dulla,
Udhaifu wake ulikuwa wapi pengine? Udhaifu wa mpinzani wako siku ya leo, kwa sababu na
Na ndio maana bado pale pale kwa sababu mechi fitness yana. Ila mimi na imani na nasema ukweli, akiendelea kucheza sio yeye, takriban mabondia wote watakuja kwa hatari.
Dulla mpinzani,
Na Tanzania bara tutapata vikwazo sana na Zanzibar.
Dulla mpinzani anasema kwamba refa akamhesabia ili hadi yeye alikuwa anahitaji kuendelea na mchezo, kwa maana kwamba alikuwa bado anapingana na kile ambacho kimetokea ulingoni. Kwako wewe bondia anapopoteza na kuwa na maneno kama haya unaichukulia kwa namna gani?
Unajua kwanza ndio maana bado pale pale kwamba mnielewe. Unajua Zanzibar bado hazijapigwa ngumi muda mwingi. Kwa hiyo kwa leo tusiwachukulie mabondia kwamba ni labda ni nyanya au mboga saba, no.
Tuwaelewe.
Yaani hao mabondia ni wakali, watakuja mimi natoa mwaka hii mtakuja kuona Zanzibar kitakuja kutokea. Watatokea mabondia wakali sana, na Tanzania bara tutakuwa na upinzani mkali sana na Zanzibar. Na zitapigwa hadi patachimbika na litakuwa bifu, kwa sababu Zanzibar mimi nimetembelea kwenye gym zao, nimeona wana gym nzuri, wanafanya mazoezi mazuri, ila mimi naomba tu commission ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini Zanzibar vile vile iweke sawa, mambo yao iweke sawa. Kuna mabondia wazuri, kwa sababu mtu kama Banja, unaona mimi nimepiga mechi mpaka sasa ile 37 ambapo nimecheza mimi nimeweza kupigana na Rocky ambaye ni bondia namba 2 Uingereza, baada ya alivyokopo, baada ya nani Anthony Joshua akaja yeye Rocky, mimi nimepigana naye pale Liverpool. Kwa hiyo ni bondia ambapo nina experience kubwa ya boxing. Na ukiangalia Tanzania nimepigana na kina Mashali, kina nani, kina nani. Kwa hiyo nina experience kubwa. Kwa hiyo nilijua tu udhaifu wake uko wapi. Na ndio maana juu nimempiga ngumi mbili, baada ya kuona juu aendi, nikaachana na juu.
Ukaweka bodi.
Nikaenda kwenye body punch.
Kwa maana yote ni experience kwamba sana mpira ukicheza kama Yanga pale, unajua Yanga pale. Ikienda pale ikienda pale ikienda pale anatupiwa mtu kule pembeni. Kwa hiyo ni experience ya mchezo. Ila mimi nina imani Wazanzibari tunapokwenda baada ya miaka miwili watakuwa wapinzani wakubwa sana. Na ngumu wanajua, na ila cha msingi kwamba cha kuwasii
Ila ni kama burudani haijawatosha hii kwa Zanzibar.
hii tumekuja kufungua ngumi za kulipwa Zanzibar.
Bwana Banja,
Na Zanzibar kuna mabondia wakali, yani ukweli kabisa mabondia ni wakali.
Sawa Dulla.
Ila baadaye patakuwa na upinzani mkubwa sana kati ya Tanzania bara na Zanzibar.
Bwana Banja, tumalize hapo.
Asante.
Sogea hapa tuzungumze na watazamaji, tuambie matokeo umeyapokeaje, lakini pia Dulla ni mpinzani wa aina gani?
Sogea hapa Banja tuzungumze.
Dulla tunamjua ni mkongwe, ni mtu mzima, kiufupi ni mkubwa wetu. Kwa hiyo mimi nakubali kwa hilo. Kwa hiyo leo mimi nimekubali kunishinda, sinkatalii, lakini tu ndo namwambia ndo mchezo kawaida. Na Wazanzibari yeye mwenyewe ndo mnamsikia anazungumza kwamba Wazanzibari vipaji vipo. Kwa hiyo tunaweza kuwafikia hata wao. Leo hii ni ngumi ya mwanzo ndo tunafunguliwa. Na tunawashukuru viongozi kwa alika wao kuja hapa kutufungulia mchezo kifupi. Kwa hiyo
Ulionekana kupinga kuhesabiwa, kwa maana kwamba ulikuwa unaonyesha kwamba una energy ya kuendelea, lakini matokeo yamekuwa tofauti. Hii unazungumza nini kutokana na kilichotokea?
yani mimi ndo nazungumza kwa kawaida kwa sababu naona nazungumza, naona refa ninapojua mimi ukianguka unahesabiwa, lakini mimi sikuhesabiwa, refa kakata pambano tu, sijui kwa nini.
Pengine alikuwa anatetea uhai wako, alikuwa anaona pengine unaelekea labda kupoteza kwa mapigo mabaya.
Hamna. Ilikuwa sipotezi.
Mwamuzi ana nafasi hiyo anapoona hali ya bondia ikiwa mbaya, kwa sababu anasimamia sheria na usalama wa bondia.
Kweli, lakini naona mmekataa hilo. Kuna namna ipo.
Namna gani ili watu waweze kuelewa?
Mimi naona kama kuna namna kwa bana huyu pengine Zanzibari.
Ulishika mbavu Banja kuonyesha reaction ya kuumia.
Yaani mbavu mimi hamna. Yaani mimi katika kunipiga mbavu, yaani nimetelea.
Na ukakaa chini.
Sasa katika kutelea lazima sina balance, na yeye kidogo ni power zake tofauti na mimi. Kwa hiyo kanizidi. Kwa ile kutelea ndo nikaanguka nikadondoka.
Ni kama mwamuzi alikuwa anatetea uhai wako.
Lakini hamna, mimi naona sio kawaida.
Kwa nguvu bado alikuwepo.
Uwezo na nguvu ninazo. Na ndio nikamwambia refa, mbona mimi naweza? Na sijaanguka kwa ajili ya kwamba ndo mmekaa kwa kuumia. Mmeanguka kwa ajili ya kuna changamoto zimenikuta katika kurudi.
Okay.
Ina maana katika kurudi kwa sababu nilikuwa nishamuona kwamba kakusudia kupiga mbavu. Lakini sasa kurudi nikaserereka kidogo ndo nikaenda nikaanguka moja kwa moja. Kwa hiyo refa akaona labda ndo tayari nishapata injury.
Kwa hiyo naamini kwamba muda ungekuwepo ungeweza kumpiga Dulla.
Naweza kuendelea na uwezo, sikwambii katika sisi kupigana kila mmoja anatafuta ushindi pale penye uwanja. Mimi najipanga nipate ushindi na yeye anajipanga apate ushindi. Kwa hiyo siwezi kujua kama angeshinda yeye au ningeshinda mimi pale penye.
Banja, tumalize na hili.
Naam. Naam.
Dulla amesema kwamba ni muda mrefu ngumi hazijapigwana Zanzibar.
Naam. Naam.
Pengine matokeo haya yanachangiwa kutokana na ugeni. Kwako wewe hili ni sawa ama si sawa, na kwa sababu gani?
Sipingani na hilo kwa sababu sisi Zanzibar ndo ngumi hamna. Kwa hiyo ina maana hiyo ndio limeletwa sasa hivi ndio ina maana tunajiandaa, na yeye mwenyewe ndio mnasikia Dulla. Yeye ndo anajua na ndiye bondia mkongwe anaelewa. Kwa hiyo mnasikia kipaji chake anatuambia Zanzibar baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili patakuwa na upinzani mkubwa baina ya sisi na wao.